Kings FM Sayari. Haya ni matangazo ya jioni, tunakuunganisha pamoja.
Familia moja mkoani Njombe yakiri kuwa ndugu yao alizusha kifo cha marehemu akiwa hai ili kupata fedha za matibabu.
Tulikosea kutoa taarifa ambazo zilikuwa sio za ukweli. Kwa kama familia ya mzee Matayo wa Ipepo tunaomba radhi kwa hili jambo, tunaomba radhi wananchi wote. Alijichanganya kwa sababu ni yeye ndo alikuwa mhusika mwenyewe na ndo alikuwa ni mama yake mzazi. Akiwa kule kule Ikonda alipiga simu huku nyumbani kwa sisi tunarudi, mama amefariki.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangaza Jumatano kuwa amepima na kupatikana tena na virusi vya COVID-19.
Mamlaka nchini Tanzania imewakamata viongozi wawili wa makanisa kwa madai ya kuwazuilia makumi ya wagonjwa huku wakiahidi kuwaponya kwa maombi na tiba ya mitishamba.
Na serikali imesema kuwa mpaka Aprili mwaka huu deni lake limefikia shilingi trilioni 79.1, ikiwa ni ongezeko la asilimia 13.9 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2022.
Tathmini ya utulivu uhimilivu wa deni la serikali uliofanyika Disemba 2022 umeonyesha kuwa deni ni himilivu na viashiria vya deni viko ndani ya viwango vinavyokubalika kimataifa.
Msikilizaji waweza kufuatilia matangazo yetu kupitia masafa ya FM kwa kanda ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania na nje mipaka kwa njia ya internet. Taarifa hizi utazipata pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram kwa kuandika Kings FM au tembelea tovuti yetu kwa anwani ya www.kingsfm.co.tz, na unaweza kutusikiliza pia kwa njia ya mtandao kwa kupakua application ya TuneIn na Radio Box katika App Store na Play Store. Kwa simu ya kiganjani tutumie maoni yako kupitia nambari 0747 130 140. Langu jina ni Mfaume Pastori.
Mimi ni Emilia Msafiri.